Karibu Tanzania.
Tanzania, a land of endless opportunities.
Stunning landscapes, and rich culture.
Join us at the Tanzania Business and Tourism Forum in Toronto.
Meet investors, businesses, and tourism professionals from both Canada and Tanzania.
Be inspired by the powerful story of Amazing Tanzania.
Filmed by President Samia Suluhu Hassan herself.
Canada.
Join us in this unique event.
Manyanya ndo nani kwanza? Manyanya ndo nani kwanza? Anaigiza kwa nani?
Anafanya kazi kwa Bichwa kule alikokuwepo Kicheche na Clam Vevo.
Anafanya vizuri lakini. Anafanya vizuri.
Eh?
Anafanyaga vizuri.
Naonaga anafanya vizuri.
Sasa hiyo kidogo inawezekana ikawa ngumu. Uzuri kazi zangu mimi huwa zinaongea. Ukiangalia hata katika Snake Boy msimu wa pili nadhani kuna sehemu mule niliongea Kituruki. Naongea pia na Kituruki, lugha nyingi naongea. Kwa hiyo wengi wanajua Kiingereza na Kiswahili. Hapo nimetoa tu ubora wangu kwenye upande wa nini?
Lugha.
Wa lugha. Nikija kwenye upande wa elimu, elimu yangu ni ya kiwango cha juu sana.
Okay.
Ni kiwango cha juu sana. Sio tu kuigiza, mpaka nina cheti. Nilisoma UDSM mwaka fulani hivi kinaitwa ICDL, wanakifahamu nadhani pale. International Computing Driving License, yani na leseni ya uendeshaji shughuli za kikompyuta. Mimi sijajifunzia mtaani brother.
Okay. Hebu wasalimie wa Tanzania kwa Kituruki.
Sasa hata nikisalimia hapa watu waelewa. Wao wataona kama nimekosea, nimewadanganya.
Unaweza kujaribu tu kusalimia kwa Kituruki.
Sasa ukisalimia hapa wao wataona kama mfaje umekosea kwa sababu hawaelewi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh bwana, au sio? Aliyoko mbele yako ni Chibu, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu mwamba anakimbiza kweli kweli kwenye tasnia ya sanaa, au sio? Sasa hivi bwana, kuna tamthilia yake inaitwa Danguro inafanya vizuri. Tupige story hapa bwana Chibu, kama kawaida nakuona mzee,
Kama kawa ndugu yangu. Tupo tunapambana.
au sio?
Yeah.
Na ninaona kuna kazi yako inaendelea kuruka inaitwa Danguro. Hongera sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Naona unyama wako mle ndani Chibu,
Kawaida. Sio mule tu. Mimi ni mnyama kila sehemu.
au sio?
Kiniweka huku, kiniweka huku, kiniweka huku na kushangaza, alafu maisha mengine yanaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulitegemea kuona mapokezi kama yale mazuri kweli?
Ndio, nilitegemea hilo kwa sababu movie zangu zinakuwa za tofauti sana. Movie zangu sio za kawaida, na ukiangalia Danguro vizuri unaweza kuona kama ni movie ambayo kwanza kikawaida tu Danguro jinsi ilivyo inatakiwa mtu aangalie kuanzia miaka 18 na kuendelea. Miaka 18 na kuendelea. Na basi kama itatokea umepata nafasi ya kuiona katika mwezi huu, sishauri sana uangalie mchana. Nadhani itapendeza zaidi mtu akiangalia baada ya kufuturu. Ukishafunguliwa unaweza kaangalia. Kwa sababu ya maudhui yake ni mabaya lakini yanaelimisha. Ni mabaya lakini yanaelimisha.
Kwa nini idea ya Danguro?
Danguro ni idea fulani ya Danguro nadhani kimaana ni eneo au sehemu ambayo watoto wa kike wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Kwa hiyo ukiangalia Danguro nitakuonesha, hata kama hujawahi kufika kwenye Danguro original, basi nitakuonesha wao wanaishi vipi, maisha yao, wanapataje wateja.
Labda mchango wa Clam Vevo kwenye kazi zako binafsi ukoje?
Ni mkubwa, ni mkubwa. Wanasema ushauri ni wasema pesa ni nini, mawazo ni mtaji. Kwa asilimia kubwa sana, zaidi hata asilimia hata 80 au 90. Clam mchango wake mkubwa katika kazi zangu ni ushauri. Ushauri, simulia story, anakuambia okay, mfanye hivi, fanye hivi ili iweze kuwa nzuri, hiyo nzuri, hiyo mbaya acha. Tufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo huwa tunashirikiana sana kwa namna hiyo.
Okay. Jambo jema sana.
Ya, kwa mimi pia nashukuru sana kwa mchango wake huo.
Okay. Labda hii kazi yako ya Danguro ilivyotoka, Clam Vevo alisemaje sasa? Yani comment yake ilikuwa ni ipi?
Nilivyotoa episode ya kwanza, Alinipigia simu, alinipigia zuri, anaangalia.
Ah, kapanda hewani.
Anaangalia ili aweze kucomment pia kurekebisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo alinipigia akacomment akasema okay, iko sawa, lakini tufanye hivi tufanye hivi ili mali iweze kuwa nzuri zaidi. Nadhani utaratibu wetu. Kwa alishauri baadhi ya vitu nikavifanyia kazi mpaka leo kazi inaendelea kufanya vizuri pia.
Okay. Tia neno pale.
Hakika tajiri.
Wanapita umo umo. Okay. E bwana, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Chibu na Manyanya kuna mmoja wapo ni mkali hapo wa kuigiza, na wengi wanampa pointi Manyanya ambaye anafanya vizuri kwenye series ya Dunia ya nadhani Bichwa. Hii ikoje na ama unalipi la kuzungumza?
Manyanya ndo nani?
Eh?
Ndo nani?
Manyanya?
Manyanya ndo nani?
Ina maana kwamba humjui Manyanya?
Hiyo dunia naifahamu. Kuna kipindi fulani hivi ilikuwa na trend, lakini sikufanikiwa kuitizama. Labda ningetizama ningeweza kumfahamu huyo Manyanya ni nani, labda anaigiza igiza au inakuwaje? Kwa sababu mimi nafanya masuala ya kuigiza.
Weko
Kwa kama wananishindanisha na mtu ambaye anaigiza, nadhani huyo Manyanya pia atakuwa ni mwigizaji, au?
ni mwigizaji.
Si ndio? Anaigiza kwa nani?
Kwani humuoni mtandaoni?
Mimi mtandaoni mimi nikiingia senti kuangalia baadhi ya vitu na sasa kama hivyo.
Nikisoma comment kwamba bwana Chibu, Chibu hamna kitu bwana, Manyanya ni mkali zaidi ya Chibu, kama akikaa pamoja Manyanya atatisha kweli kweli.
Nashindwa kuongea kitu kwa sababu sijamfahamu huyo Manyanya. Yaani at least ningemfahamu ningeweza kucomment kitu chochote. Yaani sijamfahamu bado niweze kujua. Labda wewe ambaye umefuatilia maneno labda unielezee kidogo kwamba bwana Manyanya anafanya hivi anafanya hivi anafanya hivi, labda
Anaigiza na yeye anafanya kazi kwa Bichwa kule aliko kuwepo Kicheche na Clam Vevo.
anafanya vizuri, lakini anafanya vizuri.
Eh?
Anafanyaga vizuri.
Naonaga anafanya vizuri.
Sasa hiyo kidogo inawezekana ikawa ngumu. Nahisi ningemfahamu ingekuwa rahisi zaidi.
Kazi yako ya Danguro na hii hapa ambayo inaruka sasa hivi ya Dunia kule anakofanya kazi Manyanya pamoja na Violet, unadhani ipi kali?
Kumbe Manyanya anaigizaga na Vai.
Waigizaji mmekuwa mna kawaida ya kujiona, kila mtu anajiona yeye ni bora zaidi kuliko mwenzake. Hii ikoje hii?
Hiyo ni kawaida. Kujiona bora kuliko mwingine ni kawaida.
Mimi ndo mwamba, mimi fulani aniwezi mimi.
Wengine si wanatafuta kiki.
We
Wengine wanatafuta kiki tu, fulani na fulani bora, fulani fulani si nini bora. Aya, wewe umeanza kunitajia masuala ya Manyanya, hata kumfahamu simfahamu. Sasa hii ni nini sasa? Huenda na yeye Manyanya kwa kana bwana mimi bora sana kuliko Chibu au nini, unajua zile. Lakini sasa mimi simfahamu, lakini pia ni kitu kizuri kuona mpaka unashindanishwa na mtu, watu wanaona okay, Chibu na fulani inawezekana nani mkali. Nadhani ni kitu kizuri pia, inawezekana ikamsaidia naye akamboost kidogo.
namna unavyoigiza, unadhani muigizaji upi ambaye unaona kabisa kwamba huyu mimi hawezi kunisumbua huyu?
Hapo naongea mabongo au wapi?
Bongo hapa hapa.
Bongo sasa hamna ndugu yangu. Mimi nalinganisha na nani? Wewe unalinganisha na nani? Nijikupa ofa. Nani unalinganisha naye? Lakini kwa namna ya kipekee mimi naweza nikawa bora sana kwenye upande wangu. Kwa sababu mimi nakushangaza. Wanajua mimi nakushangaza. Ukiniweka niwe mzee, ukiniweka niwe nini. Yani kuna swala la kukushangaza ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ukiangalia kazi zangu, ukiangalia si Snake Boy jinsi nilivyokuwa na miondoko na nini, ni vitu vingi sana. Ubora wangu sidhani kama unalinganishwa na msanii yeyote wa Kitanzania.
Yani
Kwa nafasi nyingi sana. Kwanza hata idadi ya lugha tu ninazoongea ni nyingi. Lakini mimi naongea lugha nyingi sana. Ukiangalia hata katika Snake Boy msimu wa pili nadhani kuna sehemu mule niliongea Kituruki. Naongea pia na Kituruki, lugha nyingi naongea. Kwa hiyo wengi wanajua Kiingereza na Kiswahili. Hapo nimetoa tu ubora wangu kwenye upande wa nini?
lugha.
Wa lugha. Nikija kwenye upande wa elimu, elimu yangu ni ya kiwango cha juu sana.
Okay.
Ni kiwango cha juu sana. Sio tu kuigiza, mpaka nina cheti. Nilisoma UDSM mwaka fulani hivi kinaitwa ICDL, wanakifahamu nadhani pale. International Computing Driving License, yani na leseni ya uendeshaji shughuli za kikompyuta. Mimi sijajifunzia mtaani brother.
Okay. Hebu wasalimie wa Tanzania kwa Kituruki.
Sasa hata nikisalimia hapa watu waelewa. Wao wataona kama nimekosea, nimewadanganya.
Unaweza kujaribu tu kusalimia kwa Kituruki.
Sasa ukisalimia hapa wao wataona kama mfaje, Umekosea kwa sababu hawaelewi.
Okay. Basi waambie waigizaji wenzako wa Tanzania kwa Kituruki
Niwaambie nini sasa?
jambo lolote lile.
Bado hawezi kunielewa. Yaani at least ungenitafutia Mturuki mwenzangu nikaongea naye akanielewa, sawa. Tunaweza tukaelewana. Kwa sababu ukiongea hapo utaona alitunga.
Za kichwa hizo.
Za kichwa kumbe ni vitu ambavyo viko real.
Okay. Sawa. Umezungumza kwamba wewe ni mkali kuliko waigizaji wengine Tanzania, na imani kabisa kuna watu ambao wanaweza kupinga hiki ambacho nazungumza.
Wapo kupinga lazima, kupinga lazima. Ubora wangu ni mzuri japokuwa na appreciate kitu ambacho huwa wanafanya watu wengine. Unakaa unaangalia sema okay, hii nzuri, hii nzuri, tunakubali uwezo wa watu wengine. Kusema hivyo haina maana kwamba wenzangu sio bora. Lakini tunazidiana viwango, tunazidiana viwango. Uzuri kazi zangu mimi huwa zinaongea. Kazi zangu mimi huwa zinaongea. Naongea, ukinishirikisha usipokaa vizuri, hata kama ni sini moja kwenye movie yako, unaweza kushangaa movie nzima ikawa naongelea tu sini yangu basi kuliko movie yenyewe. Kwa hiyo pia natakiwa uwe makini sana katika jambo hilo.
Chibu, tangu uanze kuingia kwenye sanaa mpaka sasa hivi ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na msanii mwenzio?
Nilishawahi.
Situation ilikuwaje?
Situation haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Ndio maana tangia pale nikasema siwezi kutuliza moyo wangu kwa msanii wa Bongo Movie.
Ukakimbia.
Nikakimbia. Nikaachana kabisa na hizo mambo.
Ulikumbwa na nini?
Harakati tuna changamoto za mahusiano zikanifanya nione kumbe okay, sidhani kama huko ni sehemu sahihi zaidi ya wewe kutuliza moyo wako. Ni hatari.
Hatari gani sasa?
Ni hatari. Yaani wewe ukituliza moyo wako kwa mtu au kwa msanii wa Bongo Movie, huna tofauti na yule aliyechomoa beti ile ya tenki ile ya mafuta Morogoro. Hauna tofauti. Muda wote nakulipukia.
Kwa hiyo kudate na msanii changamoto.
Hata wanaodate nao wanafahamu hilo swala. Mbona iko wazi hilo? Iko wazi sana hilo. Ni changamoto kubwa sana.
Sema kweli.
Sana sana sana.
Sasa mnakuwa wote mastaa.
Kwamba yani ustaa na mahusiano hata havihusiani yani. Yaani ustaa na mahusiano havihusiani. Kitu cha ajabu zaidi.
Okay.
Moja kati ya vitu ambavyo havieleweki duniani hapa ni mapenzi. Hayaeleweki. Yani hayanaga formula, ila kila mtu anazungumzia swala la mahusiano kulingana na yeye alivyopitia na alivyoyaishi. Lakini hakuna mtu mwenye majibu sahihi. Wengi sana wajuaji wanajifanya wanatoka, wanajifanya na motivate mahusiano, ukitaka mume akupende, ukitaka mke akupende, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Hao ndo wanaotuharibia mahusiano mtaani. Kwa sababu yule anaelezea kutokana na yeye na mtu wake aliyekuwa anaishi naye, aliishi naye kwa namna hiyo. Aliishi na hivyo, yani aliishi hivyo na Juma. Lakini sasa huyu mwanamke akakutana na Shabani. Je, Juma na Shabani ni sawa? Sio sawa. Unachukua vitu vya Juma ulivyoona TikTok, unaenda kumfanyia Shabani ukihisi unamfurahisha, kumbe ndo unazidi kumkera. Kwa mahusiano haya yangeachwa hata kuzungumziwa. Yaani ingewezekana serikali wangefungia kabisa mtu yeyote asizungumzie swala la mahusiano kwenye mtandao wa kijamii, wanatuharibia. Kila mtu sasa hivi anajifanya kungwi, kila mtu anajifanya anajua sana mahusiano. Kumbe hao ndo watu ambao wanatuharibia.
Sasa bwana, mmeo anapotoka asubuhi mfanyie hivi.
Mumeo kabla ya kutoka, mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Bwana huyu anatoka na shughuli zake, ana haraka, wewe una fursa asiondoke muda ule anaotaka ili umfanyie yale mambo uliyoona TikTok. Kumbe ndo unamkera wewe bwanako. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri. Ikiwezekana serikali ifungie kabisa wazungumzaji wengi wa mahusiano mtandaoni. Ikiwezekana mtu kabla ya kuwa mzungumzaji wa masuala ya kimahusiano mtandaoni usajiliwe. Usajiliwe. Kwa sababu wako wengi sana. Kuna jamaa mmoja anajifaga anafundishaga sana watu masuala ya mahusiano. Sitaki tu kumtaja. Juzi juzi hapo kaachana na demu wake, kaoa demu mwingine. Yule alikuwa anatufundisha sisi yule. Oh, mkifanya hivi, mkifanya hivi. Yeye mwenyewe tu afanyaje? Yamemshinda mahusiano. Mimi nashauri kama kuna uwezekano hawa wanaozungumzia mahusiano, si mtu eti namna ya kumuomba msamaha mpenzi wako, fanya hivi. Huyo ni mpenzi wako wewe, anatakiwa afanyiwe hivyo vitu, sio mpenzi wangu mimi. Mnatuharibia, muache hayo mambo.
Unatamani kudate na celebrity gani Bongo?
Mimi sitamani, ila tu kuna watu ambao tunawa appreciate.
Una appreciate.
Sio kimapenzi, sio kinini, ila tunawa appreciate lifestyle yao na mionekano yao na pia wanavyoigiza na baadhi ya vitu.
Okay, nani hao sasa?
Kuna mdada kama Karen Simba, Namu appreciate sana lifestyle yake na namna anavyoigiza tangu nilivyoanza kumfuatilia mpaka leo, ana movement nzuri.
Wewe.
Lakini pia kuna mdada mmoja yupo kwenye Huba anaitwa nani? Kido. Anaitwa Kido.
Kidoa Salum.
Kido Salum. Na appreciate movement zake, napenda namna anavyoigiza na lifestyle yake kwa ujumla. Ndo nadhani ni hawa watu ambao na appreciate sana.
Hujawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na Kidoa Salum?
Hapana, na appreciate tu kama big sister anafanya vizuri, safi. Ni watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwa upande wangu mimi.
We, Unamwonaje mtoto mkali?
Mtoto ni mkali, mtoto ni mkali.
Chuma kimenyooka hicho.
Dada ni mkali, plate number anasoma E, haina longolongo.
We, hivi ni namba ile?
Ile namba E ile, unaonaje? Dada yuko vizuri, namba hii ile, haina longolongo.
Haina longolongo kabisa.
Na kipengele chochote, kipengele weke tajiri.
Eh? Ukiambiwa umgharamie chochote utampa nini?
Sasa yule nitampa nini ndugu yangu? Vitu vyote anavyo. Yule bwana mimi sina cha kumpa, sina cha kumpa. Lakini tuna appreciate tu kitu ambacho anakifanya. Movement zake ni nzuri na lifestyle yake kwa ujumla ni moja kwa tatu ambao wanafanya vizuri.
Sawa. Kumalizia, kati ya Violet na Matilda, yupi ambaye anajua sana kuigiza?
Hilo swali mbona jepesi ndugu yangu. Si Vai au? Unataka niongee hapa naonekane mnafiki si nini? Vai anajua kuigiza. Ukimweka Vai na Matilda wote wanajua kuigiza. Lakini Vai ni mnyama zaidi.
Okay.
Yeah.
Violet mkali sana.
Ni mnyama zaidi kwa kiwango chake.
Sema anaweza sana kwenye swala la kuigiza sini za mahusiano. Mkali wewe, inakuwaje hii?
Na hapo ndipo tofauti na wasanii wengi wa Bongo Movie huwa wanaishia katika level fulani. Vai ukimchukua ukimpeleka katika movie za kichawi sidhani kama atatoboa. Ni ngumu sana. Na hapo sasa ndio moja kati ya tofauti yangu mimi na wao. Mimi kwa ni mapenzi mkali, ukiniweka kiuchawi mkali, yani ukiniweka vote unavyotaka wewe na kuwa mkali.
Nanyosha tu.
Yani kunyosha ni kawaida. Nanyosha. Lakini baadhi ya wasanii wao wanajulikana kabisa kwamba huyu ukimweka hivi ndio mkali engo hii tu, huyu mkali engo hii tu, huyu engo hii. Kwa Vai pia kwenye sekta za mapenzi yuko vizuri. Sasa sijajua labda uko nyuma nyuma alitendwa sana au vipi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.